Wanaharakati TV.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema viongozi wa dini hawana budi kuendelea kuiombea amani ya Tanzania pamoja na viongozi wake, kwani bila amani hata kusanyiko la kidini haliwezi kufanyika. Waziri Mkuu ametoa wito huo kabla ya kukabidhi tuzo ya mshindi wa kwanza wa kuhifadhi Qur'an barani Afrika katika mashindano yaliyofanyika msikiti wa Mfalme Mohammed VR ulioko Kinondoni, makao makuu ya BAKWATA jijini Dar es Salaam. Mashindano hayo yamehifadhiwa na taasisi ya Mfalme wa Morocco Ulamaa Afrika.
Jambo ambalo ningependa kulisisitiza na limekuwa likisisitizwa pia na viongozi wetu wa dini ni swala la amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Amani na utulivu ndio msingi wa kila binadamu kufurahia maisha ya dunia na kufanya ibada zake kulingana na imani yake. Kujumuika kwetu hapa pamoja na majirani, ndugu zetu, jamaa na marafiki kutoka nchi mbalimbali ni kuja kusikiza na kufurahia kisomo cha Qur'an. Hii ni ishara ya amani na utulivu tulionao nchini. Hivyo basi ni jukumu letu kila muumini kuilinda Qur'an, kwani ikipotea hata mikusanyiko ya namna hii haitakuwepo kabisa, kwa sababu nchi itakuwa haina amani. Qur'an sura ya pili aya ya 126 inatukumbusha dua ya Nabii Ibrahim akiuombea mji wake na wakazi wake amani na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mantiki hiyo, naamini pia nitoe rai kwa viongozi wetu wa dini kuendelea kuiombea nchi yetu, kuendelea kuombea viongozi wetu ili waendelee kuliongoza taifa hili vema, ikiwa ni pamoja na kujenga umoja, mshikamano, kudumisha amani na kuimarisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Wanaharakati TV.